Mchezo mgumu, hawezi kuwa mchezo rahisi unapokwenda kucheza na Azam Football Club. Ni timu ambayo imekamilika, ni timu ambayo tunaheshimu na tunaamini ukifanya research kwa hivi karibuni, Azam wamekuwa wapinzani wa kweli wa Simba katika ushindani katika pichi ya dakika 90. Naamini utaleta kumbukumbu nzuri katika ligi ya NBC. Tulicheza nao Mwanza, kusemea Waswahili kwamba nyasi ziliwaka moto. Kwa hiyo tunakwenda Zanzibar kwenye fainali ya Muungano kwenda kukutana na Azam Football Club. Tunawaheshimu, lakini kwa namna ambavyo mwalimu Benchika alivyoandaa timu yake chini ya msaidizi wake Suleiman Matola Velon, naamini kwamba kila kitu kiko vizuri, kiko sawa sawa. Kimsingi sisi kama mashabiki kwenda kutimiza tu majukumu yetu, na ndio maana sasa tuko bandarini kusafiri kwenda Zanzibar kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga, mimi naamini kwamba tutapata tournament ya Muungano.
Kisugu, ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi nchini kwetu Tanzania hawaipi nafasi kubwa Simba kuchukua ubingwa huu. Vipi nyinyi kwa wana Simba, matumaini hayo yapo?
Tunaheshimu mawazo yao kama wachambuzi, kwa sababu mara nyingi wachambuzi wa Tanzania wao ndio wanaopewa namna ambavyo ya kuchambua. Kabla sijakupeleka kidogo katika mechi ya leo, hawa wachambuzi ndio waliotuambia Al Ahly ni timu ya kuungaunga. Leo tunapozungumza mimi na nyinyi waandishi, Al Ahly anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Anakwenda kucheza fainali ya 17 ambayo katika fainali 17, 11 amewin champion klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Kesho kutwa anakwenda kucheza fainali ya 4 mfululizo, lakini wachambuzi wa Tanzania wakikaa kwenye media zao wanakuambia kwamba Al Ahly ya kufanyaje? Ya kuungaunga. Ukiangalia tu sababu amecheza na Simba, amefungwa Simba goli 1-0, amefungwa Simba goli 2. Kwa hiyo unaponizungumzia wachambuzi, moja kubwa tuwape nafasi zao, tuwaheshimu, tuache katika uchambuzi wao. Lakini kikubwa sisi kama mashabiki tuna imani kubwa na timu yetu, na ndio maana hivi ninavyozungumza na wewe, hii ni bandari kuelekea Zanzibar, si ndio? Tunaamini kwamba timu yetu ni nzuri na tunakwenda kuipa support ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Azam.
Azam nao wanalitaka kombe kweli kweli.
Ndio maana ya ushindani, hakuna mtu yote anaingia kwenye mashindano asiotaka tournament. Kila timu inaingia katika ushindani anataka tournament. Na ndio maana nikasema tunawaheshimu Azam. Kwanza wana vijana wadogo, spirit yao ya kupambana ni kubwa, watu ambao muda wote wanatembea katika kiwanja, lakini naamini kwamba sisi ni wakubwa zaidi kuliko Azam Football Club. Dakika 90 zinakwenda kuamua. Dakika 90 zitakwenda kuonyesha namna ambavyo kila mmoja alivyofanyaje, alivyojiandaa. Mimi naamini aliyejiandaa vizuri ndio anaweza kupata ubingwa. Lakini kwa imani kama shabiki na imani kwamba timu yangu imejiandaa vizuri na tunakwenda kuchukua tournament.
Wanasema ni faraja kwa wekundu wa Msimbazi Simba kombe la Muungano hivi sasa.
Sio sisi tu. Kuna watu kombe la Mapinduzi walifunga hii Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam kama nita kumbukumbu na picha zipo. Hapa Posto nilipoona bandarini hapa zaidi ya lisali moja, hakuna gari iliyokwenda kulia, hakuna gari iliyokwenda wapi? Kushoto. Walikuja na mabasi kupokea kombe lao wakawa wanashangilia. Kwa hivyo vyote watakavyosema sisi hatuwezi kusikia. Leo ukiongea katika kabati ya Simba, yawezekana kuna kombe moja, mbili, tatu, nne, si ndio? Ukiongoza moja na kwa mangapi? Matano. Ndivyo sivyo? Sehemu ambapo kulikuwa na vumbi, ukifuta ukiweka kombe kutakuwa na vumbi tena. Nia na mazumuni ya Simba kwenda kuchukua kombe la Muungano. Wakileta kebehi, wakileta maneno, hiyo itabaki kwa shauri yao. Na hawa watakuwa kuanza leo. Niliwahi kuzungumza wakakataa. Jana ndugu yangu Zaka za wakazi akanyosha, wakapiga kelele. Hawa uliozungumzia hawa hawajui thamani ya Muungano. Wao ndio waliosababisha Muungano kwenye nchi dhidi ya mashindano, kombe likafanyaje? Likafutwa. Kuna vishankupe, vishatamtaa, wakaongea sana wakakataa katika kitu ambacho nilizungumza. Mimi huwa sikopi mambo yangu, huwa nazungumza ambacho nafanyaje nakijua. Sisi tunajua thamani ya Muungano kwenye nchi zetu zilivyoungana mwaka 65, si ndio? Tunakwenda Zanzibar kwenda kuisupport timu yetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo tulivyojiandaa tunakwenda kuchukua kombe la Muungano.
Ali Kamwe naye anasema anaenda Zanzibar kumsupport mai wake kwa maana Simba.
Ni kumpongeza na anaonyesha ni mtu wa michezo. Na leo hii mtu mwenye uwezo na mwenye uelewa, haiwezekani Simba Sports anacheza na Azam ukajifungia ndani, wewe unakuwa sio mtu wa mpira. Yaani yeye ni mtu wa mpira, kwa maana alipokwenda kuenda Zanzibar anajua kabisa leo kuna burudani Zanzibar. Sasa angalia, akakwambia anakwenda wapi? Zanzibar, si ndio? Dar es Salaam Young Africans leo anacheza na nani? Kwa nini anaacha na Coast anakwenda wapi? Moja, anajua mpira wa kweli, mpira wa haki uko wapi? Zanzibar. Na yeye Ally Kamwe kwa sababu anapenda haki na ndio maana anakwenda Zanzibar.
Kisugu, kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa kwamba kocha Benchika yupo mbioni kuwaacha wana Msimbazi. Tetesi kama hizi zinapokuja pindi timu haifanyi vizuri, unajisikiaje kama mwana Simba?
Kwanza ni ngumu sana mimi kujibu tetesi. Napenda sana kuzungumzia kitu asilia. Na siku zote naamini Simba na vyombo vyake vya taarifa.
Ambavyo mimi kama mwana Simba naamini jambo lolote ambalo litatoka katika taarifa, ndio nami nimeziona kwenye mitandao. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusu mwalimu nani? Benchika. Mimi ninachoamini Benchika bado ni mwalimu wa Simba, ninachoamini Benchika bado ana mkataba wa Simba. Muda wake ukifika, kama kweli anaondoka, vyombo vya habari vya Simba vitatoa nini? Taarifa. Moja itakuwa soma la kwanza, itakuwa soma la pili walimu kuja kuondoka kwa nini? Kwenye timu yetu. Na siku zote ninachoamini mwalimu anapoingia kwenye timu kuna contract ambayo mwalimu anafanyaje? Anaingia nao dhidi ya timu. Kuna sehemu moja ndogo ambapo watu wana mashaka napo. Mimi nataka niweke sawa kidogo. Kuna watu wanahisi mwalimu akiondoka anatolewa kafara kwa sababu hana wachezaji. Hiyo ndio hoja kuja na kuja inakuja, sio? Lakini mimi kwa ufahamu wangu na uzoefu wangu kwenye mpira, ukimwona mwalimu anasaini contract kwenye timu, maana yake amekubaliana mazingira halisi ya hiyo nini? Ya hiyo timu. Moja, mwalimu unapompeleka ofa yake kwenye timu yake, cha kwanza anaangalia population ya nchi na anaangalia uchumi wa nchi ukoje. Hii inakwenda kumsaidia nini? Maana yake inakwenda kumsaidia katika mshahara wake, atajua je, utanilipa kutokana na mazingira ya nchi inayofanyaje inayokwenda. Hiyo moja. Lakini pili, mwalimu anaangalia ushindani wa hiyo ligi ukoje. Sio vizuri? Akishamaliza kuangalia ushindani wa ligi, anakwenda kuangalia wachezaji wa timu yake. Anapokwenda kuangalia wachezaji wa timu yake, cha tatu, cha nne anakwenda kuangalia falsafa ya timu. Cha tano anakwenda kuangalia mahitaji ya timu inahitaji nini. Mwalimu akiona mazingira haya yote haya yanamfavor, anakwenda kusaini nini? Contract. Na moja kazi ya mwalimu yoyote duniani ni kumfundisha asiyejua ili malengo yafanyeje? Yatimie. Ndio kazi ya nini? Mwalimu. Ukimwona mwalimu anasema naiacha hii timu na acha watoto kuwafundisha, maana yake mwalimu atakuwa amefanyaje? Kushindwa kazi. Maana mwalimu ni kurekebisha moja kwenda lingine. Kwa hiyo unaponiambia Benchika kuondoka kwenye Simba, kwanza habari hizi mimi sijithibitisha na siwezi kuzikubali wala kuzungumzia, lakini kikubwa ninachojua Simba na vyombo vyake vya habari, muda ukifika taarifa utaipata kupita katika vyombo vya Simba.
Taarifa tutazipata kupitia katika vyombo vya Simba. Fred Kouablan alikuwa na mwendelezo mzuri hivi sasa kufunga. Vipi leo tunaweza kumuona akipiga wavu?
Sisi tunamwombea kama mashabiki wa Simba. Fred funga funga alipokwenda kufunga kwetu ni faraja. Lakini mwenye macho ambiwe tazama, mwenye masikio ambiwe fanyaje? Kusikia. Fred tunazungumzia kipropaganda, tutaki kuzungumzia ukweli. Fred ni striker ambaye toka amekuja kwenye nchi mpaka sasa hivi amefunga goli 10. Zambia alikotoka amefunga goli 14. 10 na 14, 20 na ngapi hizo? 24. Msimu haujaisha. Hii anakuonyesha namna ambavyo huyu mtu ana uwezo ufanyaje wa kufunga. Sio umeona vizuri? Kwenye ligi yetu Fred amecheza mechi 9. Kwenye ligi hii Fred amecheza mechi 9. Ana goli 4 kwenye ligi ya NBC. Lakini kuna watu wamecheza mechi 18 ana goli 3 na wametoka nje ya nchi. Mbona mwaulizi? Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tunaendelea kumwombea Fred, na naamini kwa namna ambavyo Fred alivyokuwa na mwendelezo wa kufunga, na leo atakwenda kutufungia goli katika uwanja wa New Amaan Zanzibar.
Kisugu, hapa nyuma kulikuwa kuna vuguvugu, kila shabiki wa Simba anasema yake. Kuna wazee wa Simba hapa walitoa na yao ya kwao, wakawa wanasema kuna baadhi ya Simba wachezaji wanajivunja, wakawataja hata na majina akiwemo Henock Inonga Baka ni mchezaji wa Simba. Hii inaleta afya ndani ya kikosi chenu hususan katika wakati huu ambao mliopo.
Siku zote mnapokuwa watu kuanzia 10 hamwezi mkulingana kwenye mtazamo. Kwa hiyo kama kuna mashabiki wa Simba kila mmoja anasema lake, kuna mzee katokeza akasema lake, kwanza tuwaheshimu katika mawazo ambayo wanafanyaje wanayotoa. Mimi binafsi principle yangu ni kuheshimu mawazo ya kila mtu, aidha kuchukua kuto kuchukua litabaki kwa jukumu la nini la kwangu. Lakini hawa wametoa mashabiki ni mawazo yao, na ndio maana leo ukiangalia mfano kuna mtu anakuambia kufeli kwa Simba kwa sababu ya management ya Simba ndio imetuferisha, kundi la kwanza. Ukienda kundi la pili unasema hapana, mwalimu Benchika ametufelisha kwa sababu vijana wadogo akina Karabaka wapi nafasi. Kuna mwingine anasema hapana, tajiri hatoi pesa. Hayo ni mawazo. Lakini mimi Kisugu ukiniuliza ninachoamini mimi mpira una matokeo. Ninachoamini mimi mpira una matokeo. Leo ikatokea Simba akakosa ubingwa, Inakuwa mara tatu mfululizo, si ndio? Ziko timu zimefanya uwekezaji mkubwa duniani, zina miaka zaidi ya 30 hazijapata ubingwa. Nenda kaangalia Manchester United wana muda gani hawajapata ubingwa. Nenda kaangalia Arsenal wana muda gani hawajapata ubingwa. Nenda kaangalia PSG hawajapata ubingwa muda gani. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini kwenye football kuna kipindi kinaweza kikawa kizuri na kuna kipindi kinaweza kikawa kibaya. Wewe fikiria Barcelona ile ya miaka 5 iliyopita ndio Barcelona ya leo. Hamna timu ambayo unaweza uka game standard katika muda wote. Kuna muda utapanda na kuna muda utafanyaje? Utashuka. Nikupe mfano mmoja mdogo. Jana tulikuwa tunaangalia nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Esperance ya Tunisia amecheza na nani? Mamelodi. Sio? Dakika 360 Mamelodi hawajafunga goli kwenye dakika 90. Tukae sasa waandishi wa habari tuambieni kwamba Mamelodi mbovu. Dakika 360 kapiga dakika 190 Benjamin Mkapa, amekwenda kupiga dakika 90 wapi? Pretoria na South Africa. 9 na 9 ngapi? 18. Ngoma limeisha na Dar es Salaam Africans. Akaenda Esperance ya Tunisia akapiga ngapi? 90. Karudi kwao akapiga ngapi? 90. Ukijumlisha dakika 360. Mamelodi hajapata goli. Swali waandishi wa habari tusaidieni. Mamelodi wabovu?
Mamelodi ni bora.
Kama Mamelodi bora, Simba amekosa kufunga, wabovu?
Simba.
Nyinyi waandishi, nyinyi. Tulia, tulia niseme, tulia. Nyinyi waandishi.
Kisugu, Simba
No. Nyinyi waandishi ndio chanzo cha kutengeneza propaganda na kuleta migogoro katika hizi timu. Nyinyi ndio mlisimama mkawaambia Watanzania Simba amefungwa na timu ya kuungaunga lari. Nyinyi.
Na wanasema hivi sasa Simba
leo waambieni Watanzania, waambieni wa Afrika, iambieni dunia kwamba Lari ya kuunga anakwenda kucheza fainali ya 17. Anakwenda kucheza fainali ya 17. Acheni propaganda hizi. Nendeni mkaseme ukweli. Lakini mimi sishangae nyinyi waandishi, kwa sababu Mungu aliwaona. Ukirudi katika Injili alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Alikuonyesha kwa sababu alijua mtakuwa mtendi haki. Kwa nini mnatengeneza propaganda kwenda kuiharibu Simba?
Kisugu, Simba ni bora hivi sasa?
Sawa, ni bora kwangu. Na ndio maana tumefika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Vipi ubingwa ligi kuu Tanzania bara?
Bado upo. Ubingwa ni tournament. Bingwa anapatikana siku zote kwa mambo mawili. Aidha ligi kwisha au kuwa na pointi nyingi kabla ya ligi kwisha ambayo mtu mwingine afanyaje? Mimi nataka nikupe ofa mwandishi, nitajie timu gani na pointi nyingi ambayo mtu hawezi kufika. Nikupe 20,000.
Ya ligi kuu Tanzania bara.
Ndiyo ligi kuu ya NBC. Nani ana pointi nyingi ambaye hawezi kufikiwa kwenye ubingwa kwenye nchi? Itaje, alafu kishaitaja tuitangaze kuwa bingwa, cha pili ule 20,000.
Young Africans.
Ana pointi ngapi?
56.
Pointi zake haziwezi kufikiwa na mtu mwingine yoyote.
Kwa hivi sasa
Nasema hivi, haziwezi kufikiwa na mtu mwingine yoyote. La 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 la. Ama za kulia. Kwa hiyo kama ligi mbichi, bingwa yupo?
Bingwa hakuna.
Tusubiri ligi ishe, bingwa atapatikana.
Unamuona nani?
Nasema tusubiri ligi ishe. Ligi inapokwenda kwisha ndiko bingwa anafanyaje? Anapatikana.
Kwa namna ambavyo ligi yetu inavyoendelea, unampa nafasi nani? Ama Kuchukua ubingwa?
Simba Sports. Yeah, Simba Sports.
Ligi kuu Tanzania bara.
Yeah, Simba. Simba. Na mimi ndo Mtanzania, yani mwanadamu wa mwisho duniani nitaamini mwaka huu Simba sio bingwa. Mpaka ligi itakapoisha ndo nitaamini Simba sio nini? Mimi. Yes.
Mpaka ligi.
Ishe.
Utaamini?
Bingwa ndio tayari anapatikana.
Simba. Kisugu, tumalizie na hili. Kisugu, tumalizie na hili hapa. Mashabiki wa Simba wako nyuma ya kikosi cha siku ya leo ndio mnacheza. Tutakuja kuwapokea.
Kikubwa tuombeni dua. Twende Zanzibar salama, turudi salama. Kwa sababu mwenye uwezo huo wa kwenda sisi salama kurudi salama Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliumba ambavyo vinavyoonekana visivyoonekana. Yawezekana katika akili ya kawaida Zanzibar ikawa karibu, lakini pia Zanzibar inaweza kuwa nini? Mbali. Kwa sababu yeye kila kitu ndo anatimiliza. Kikubwa waandishi, endeni kutuombea, twende salama turudi salama. Inshallah. Nimesema hapo awali, dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona tunafanyaje? Tunapata tournament. This is football. Huu ndio mpira. Alafu waandishi siku hizi mkisema Kisugu malizieni na chawa, mbona mnaogopa kulitaja hili jina? Mimi nalipenda. Siku hizi ukisema Kisugu wa Simba chawa, Maliza hivi, mbona umalizi?
Kisugu chawa.
Yes, come on. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuombeana dua. Twende Zanzibar salama, twende kurudi salama. Moja, tunakwenda kudumisha muungano kati ya bara na wapi? Na Zanzibar. Niliwahi kuzungumza hili jambo, unaweza ukaliona kiwepesi ukalichukulia, lakini ni jambo la msingi sana. Na ndio maana jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufanya kuazimisha maazimisho ya muungano, si ndio? Akasema kesho tuna mchezo mkubwa kwa maana ya Azam na Simba Sports wanafanyaje? Wanacheza. Maana yake rais anatambua umuhimu wa haya mashindano na namna umuhimu wa mchezo wa nini? Wa leo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kubeza. Kazi yetu kubwa ni kuunga mkono nchi yetu. Kazi yetu kubwa ni kuunga mkono viongozi wetu ili kuhakikisha kila jambo ambalo walilitengeneza linakwenda kuwa vizuri. Leo Zanzibar, leo bara ni watu ambao ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunakwenda kuhudumisha umoja wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kuna tetesi hizi ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii ambazo zinasema beki Inonga Baka pamoja na golikipa Ayub Lakred huenda msimu ujao wasiwe ndani ya sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wachezaji wazuri kweli kweli na wanaanza ndani ya kikosi cha Simba. Itawaathiri kwa upande mmoja ama mwingine?
Sina jibu zaidi la mwanzo kwamba taarifa zote za Simba zinapatikana kupita katika vyombo vya Simba. Mimi naamini kwamba tuwe watulivu, tuwe wavumilivu, muda ukifika utaongea. Simba tuna vyanzo vyetu, si ndio? Kwa hiyo taarifa zote za Simba tutazipata katika vyanzo vya Simba. Kwamba Inonga Baka atakuwepo au ataondoka. Ayub Lakred atakuwepo au ataondoka. Waandishi, kwa nini msifocus kuhamasisha washabiki wa Simba mechi zilizobaki? Leo mnakaa mnaleta focus ya usajili. Kwani usajili umefunguliwa? Mbona mna game sana kwenye usajili? Mna nini nyinyi? Au ndio wale wale? Tilipu mchanga tilipu kokoto, si ndio? Tusubiri muda usajili utafika. Tutapata taarifa kupita katika vyombo vya Simba.
Shukrani sana.